Fanya Bwana Mungu haijawahi kutokea. Amen. Amina. Mimi ninaitwa Mama Catherine Msangi, ni mzaliwa mkoa wa Arusha. Kabila langu mimi ni Meru, ila nimeolewa kule Kilimanjaro kwa Wapare. Tuko pale Dar es Salaam, usharika wa Wazo Hili. Ninaye mume mmoja na watoto wa kwangu wazuri kabisa, Mungu aliotujalia watatu. Haleluya. Mungu ameniita katika mwili wake katika huduma ya ualimu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu, namshukuru Mungu na nimemwomba Mungu anipe neema yake kuitendea haki nafasi hii aliyonipa. Nashukuru sana kwamba kuanzia kesho tutakuwa na wanawake wenzetu, wajane, yatima, kina dada. Siku Roho Mungu akiweka cha kusema na walioolewa tu nitawaambia. Lakini kesho saa 10 akina mama tuje, familia inatutazama, taifa. Ikitokea vita baba anakimbia, sisi tunabaki. Kwa hiyo njooni, Mungu atuzidishie maarifa. Najua mnao maarifa, lakini Mungu atuzidishie tena maarifa zaidi ili tumuone Mungu. Nina ushuhuda mwingi katika maisha yangu mimi kama Mama Msangi, kwa ajili ya maisha ya ndoa, kwa ajili ya maisha ya kulea watoto. Nimepita mahali pagumu, nimemuona Mungu. Natamani na wewe nikwambie. Haleluya. Amen. Fungua ukiwa umesimama, tuanze na ombi lile wa Korinto wa pili, Wakorinto wa kwanza mlango ule wa pili. Fungua na mimi Wakorinto wa kwanza. Kuna mtu mwingine ukimwambia fungua Wakorinto wa kwanza anaangalia kwenye Isaya alafu anajifanya anasoma. Yaani fungua kabisa Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 9 peke yake. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Nasoma katika jina la Bwana. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Ninamshukuru Mungu kwamba kama mimi Mama Msangi na wewe ambaye Mungu amekuleta katika ibada hii, kuna neno hujawahi kulisikia la kukusaidia katika maisha yako. Kuna maarifa, kuna maana, kuna utajiri mkubwa sana Mungu ameuweka katika neno lake. Anatamani tuone, atie ndani ya mioyo yetu, na kutoka ndani ya mioyo yetu tukamzalie Mungu matunda, na kutoka ndani ya mioyo yetu tupate faida. Nyanyua mkono wako taratibu, seme na mimi maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kunilinda wiki nzima. Asante kwa neema ulionipa kufika katika nyumba yako asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa sababu neno lako limebeba sauti yako na uko tayari kuiachilia ndani ya masikio yangu, ndani ya moyo wangu. Ninakushukuru kwa kuwa kuna neno ambalo leo hii litafungua maisha yangu, litafungua maisha ya familia yangu. Hilo neno, ee Bwana, ambalo sijawahi kulisikia, ninaomba kwa rehema zako uliachilie saa hii katika jina la Yesu ndani ya moyo wangu. Ee Mungu, Yesu apewe sifa Yesu. Basi ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya kunipa kibali hiki. Ni mara yangu ya kwanza kufika katika kanisa hili. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Tegemea kumuona Mungu. Najua tumekuwa na mafundisho mengi na hiki tena ni chakula kingine ambacho Mungu ametupa, mwenyewe nimekifurahia. Kwa hiyo ninamwamini Mungu. Kwenye semina hii nitatembea na shuhuda zangu mwenyewe. Nitatamani sana kuvuta moyo wako mpendwa mtu wa Mungu. Mungu wetu ni baba yetu, anatamani tufurahie baraka, tufurahie dunia aliyotupa, tufurahie maisha, lakini kikubwa kabisa ufalme wa Mungu ujengwe katika familia, ujengwe kwako binafsi, ujengwe katika usharika huu, ujengwe kwa majirani zetu. Yesu, ukisoma katika Biblia aya ya kwanza ya Yesu asema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana. Usiseme ah, huyu ni mwanamke. Mimi nimembeba Yesu. Haleluya. Mimi nimembeba Yesu. Kwa hiyo Yesu ndiye atakayesema na wewe. Amen. Nina kichwa kinachosema kuwa kuna mahali upo na kwa sababu hiyo kuna mambo ambayo Mungu ameshindwa kuyafanya kwako, au wewe binafsi kuna mahali umeshindwa kufanya mambo ya baraka, kwa hiyo unatakiwa utoke mahali hapo. Hichi ndicho kichwa ambacho tutatembea nacho kwenye ile morning glory. Morning glory. Kuna mahali upo, kuna mahali nipo, na hili somo linahusu hata wale ambao wanasema nimeokoka. Wewe umeokoka hujaokoka? Unanena kwa lugha, wewe ni mtumishi wa Mungu. Yamkini hata usiku Yesu alikutembelea. Huna kosa mbele za Mungu, huna kosa kwa ndugu zako, hudaiwi na Mungu, hudaiwi na shetani, hudaiwi na mwanadamu, lakini kuna mahali upo Mungu anataka akutoe hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema hivi, uwe ni mwombaji, hata asubuhi Mungu alikusalimia, wewe ni mtakatifu na Mungu anajua ni mtakatifu kabisa. Unajiangalia kwa jinsi ya nje, natoa fungu la 10, hudaiwi chochote, wewe ni rafiki wa Yesu, lakini kuna mahali upo, kuna mahali upo mpendwa mtu wa Mungu, Mungu anataka akutoe hapo. Jamani, mmenielewa? Lakini kwa sababu ya watoto, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwa sababu ya watoto, nataka hilo nilifunike, tuseme kidogo kwa habari ya watoto. Kuanzia kesho asubuhi morning glory nitatembea na hiki kichwa. Wamama tuna vya kwetu, nitawaambia tukikutana kesho. Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa 10. Kitabu cha Luka mlango wa 10. Usiseme mimi sina mtoto. Kama ni binti wako kwenye tumbo lako, kama ni kijana au watoto wako kwenye viuno vyako. Kama ni mama, naomba uvute ili nitakalofundisha mpaka kwa kizazi chako. Nimemwambia Mungu ili nitalivuta mpaka kizazi changu cha 10 kama Yesu hujarudi. Ni neno kuhusiana na watoto, kwa sababu hii ni wiki ambayo tunaandaa watoto wetu kwa ajili ya sikukuu yao. Lakini hao watoto wanasherehekea sikukuu wakiwa wapi? Watoto wanasherehekea sikukuu wakiwa wapi? Kama uko hapa ni baba, mtoto wako ameolewa leo, mkusanye mbele yako. Mkusanye huyo mtoto mbele yako. Hata kama huko alikuwa na wajukuu, lakini kwa kitu ambacho Mungu atatufundisha hapa, weka watoto wako kwa imani mahali hapo. Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa 10 na nitaanza mstari wa 25. Kitabu cha Luka 10 tuanzie mstari wa 25. Nasoma maneno haya katika jina la Bwana. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Sasa tunaanzia 29. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo moja, wakamtia jeraha, Mbili, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Namba 3, kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, hebu sema na mimi, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, anasema alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya punda wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema leo nataka nizungumzie kidogo kwa habari ya watoto. Hii ni habari ambayo tunaifahamu hata tulipokuwa shule za Jumapili, nafikiri kila mmoja alishapitaga hii habari kwamba huyu alikuwa ni Msamaria, kwamba huyu mtu katika kusafiri kwake akawa ameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Ukishasikia mnyang'anyi ni mtu anayekutoa kitu kwa nguvu. Aliangukia katikati ya mikono ya wanyang'anyi, ndivyo Biblia inavyosema katika kusafiri kwake. Anasema alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Akasema mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Akaangukia kati ya wanyang'anyi. Katika kusafiri kwake akaangukia kati ya wanyang'anyi. Na wale wanyang'anyi, ukishasikia mnyang'anyi ni mtu anayekunyang'anya. Ina maana kuna kama baba alikuwa ni mtu ni mwanamke, hajasema ni nani gani, lakini huyu mtu katika kuangukia, mnyang'anyi hawezi kukuvamia kama huna kitu kinachomvutia. Mnyang'anyi hawezi kukupiga au kukuvua nguo kama hakuna kitu ambacho yeye anapata faida kwako. Kwa hiyo Biblia inasema huyu mtu wakampiga sana. Hii kumpiga, kwa nini walimpiga? Naamini naye alikuwa anajitetea, lakini wakampiga, wakamweka jeraha. Wakamvua nguo, walimpiga karibia ya kufa. Yaani walimpiga karibia ya kufa. Wanyang'anyi wakakimbia. Kwa yule mtu tungesema alikuwa ni mayutuuti. Akapita mtu ambaye angetegemewa kabisa. Akapita kuhani. Jamani, kuhani ni watumishi wa Mungu, si ndio? Kila aliyokoka ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akapita kuhani, alivyomtazama hivi akamwacha akakimbia. Lakini haikupita muda akapita na Mlawi. Wote ni watumishi wa Mungu, wote ni Wakristo, wote ni wanajumuiya, wote ni watu wako kanisani. Wakaangalia hivi wakakimbia. Lakini Biblia inasema alipita Msamaria mmoja. Na Biblia imempa na kisifa kwamba Msamaria mwema. Wasamaria kwenye Biblia ni watu ambao walikuwa wana mpango. Ndio maana yule mwanamke Msamaria akakutana na Yesu akasema sisi wote tunaabudugi kule juu, tunaamini kwenye mlima. Ni watu ambao walikuwa mambo ya Mungu kwao ilikuwa sio. Lakini mtu ambaye hakutegemewa kabisa, mtu ambaye hakutegemewa kabisa kabisa kabisa, alivyomuona alimuhurumia. Kitu cha kwanza alimuhurumia. Kama alikuwa amepanda kwenye punda, na hakika alikuwa amepanda kwenye punda, akashuka kwa punda wake, akamtazama, akaingia kwenye mfuko wake, akatoa mafuta, akatoa divai, akamfunga. Sijui alitoa wapi na vitambaa, sijui alichanga kazi yake, mimi sijui, lakini akamfunga. Haikutosha, akambeba mtu aliyezimia, hana mtu wa kumsapoti. Lakini unaonaje ukambeba mtu ambaye ni mahututi hawezi, lakini akambeba akamweka kwenye punda wake, akapata akili, huyu nitampeleka kwenye nyumba ya wageni. Akampeleka nyumba ya wageni, akasema jamani, nimemleta huyu, hebu muangalieni, mtunzeni. Akatoa na fedha na chakula, yani mambo yakawa shwari kabisa. Akasema okay, mimi ninaenda, lakini nitarudi, nitarudi na chochote atakachodaiwa mimi nitatoa. Maanake akayatoa maisha, akajitoa, yani akaamua kujitoa kwa moyo mmoja, kwa mtu asiyemjua, kwa mtu ambaye si wa imani moja na yeye. Jamani, tuko pamoja? Hebu pepea kwa Yesu kama uko na mimi asubuhi ya leo. Mungu alivyokuwa ananifundisha hili neno, nimemshangaa sana Mungu. Nimemshangaa Mungu wa mbinguni. Mimi nina watoto watatu. Nilikaa bila kupata mimba kwa muda mrefu.
Mungu akanisaidia nikapata watoto watatu. Nilizaa wa pili ndugu yake akiwa na miezi 6. Nikazaa watatu ndugu yake akiwa na miaka 5. Mungu akanipa watoto. Nikikufundisha habari ya mnyang'anyi ninaielewa. Ndio maana katika semina hii sitakwambia mtu mmoja alifanyaga hivi. Nitakueleza ya kwangu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Labda kwa ufupi tu ningekwambia hivi. Hivi kweli kabisa nikikwambia njoo na watoto wako hapa. Njoo na watoto wako wote hapa. Kuna watu watairisha kuja kanisani. Tuna watoto lakini hawapo. Katika kusafiri kwa watoto wetu, kusafiri katika maisha, kusafiri katika muundo wa maisha, watoto wamevamiwa na roho za wanyang'anyi. Watoto wamevamiwa na roho za wanyang'anyi. Kama ulienda leba, siku moja nilikaa wakati nimeolewa, nikamwambia Mungu, itatokea siku nimepata ujauzito mimi Mama Msangi. Watu walinicheka. Mume wangu alifika mahali akakata tamaa kabisa. Siku nyingine mwanaume anakuja, unaona kabisa uso umejikunja, hana furaha na wewe. Kwa sababu nilitegemea kupata watoto. Nikaumia, moyo wangu ukaumia vibaya sana, nikasikia kukosa amani nikiwa ndani ya wokovu. Lakini siku moja nikaweka matambara kwenye tumbo langu. Nikaenda kwenye kabati la nguo nikasema, Mungu, kuna siku nitakuwa mjamzito. Kuna siku nitakuwa mjamzito mimi. Nilifanya kitu, niliomba kitu kibaya, ndio maana Mungu anasemaga wakati mwingine ukiomba kwa sababu ni baba huwa anachangaga maombi. Nilimwambia Mungu, ruhusu basi tu niwe na mimba hata ya miezi 7 alafu iharibike. Lakini watu wajue kwamba mimi nimepata, nina uzazi. Watu wajue kwamba na mimi nina tumbo la uzazi. Nilisemwa, nililia, nilitaabika. Lakini Mungu ni mwaminifu, akanisemesha, akanisaidia. Na Mungu akasema na mimi maneno yake, akanipandisha imani. Na siku moja nikajikuta ni mjamzito. Nikamfurahia Mungu. Na mtoto wangu nilimpa jina la ajabu sana kwa sababu niliona kwamba ukweli hii ni baraka tu Mungu amenipa. Lakini nilifika mahali wapendwa, mwanangu akapora na wanyang'anyi. Mtoto wangu akakamatwa na wanyang'anyi. Wanyang'anyi wengine unao ndani ya familia yako. Watoto wangu wakapora na roho za wanyang'anyi zilikuwa zimedandia kwa watu. Mwanangu wa kiume akiwa na miaka 7 nilikuwa sina mtoto tena, mwanangu alishakamatwa. Nilijuta mimi Mama Msangi kuzaa. Niliomba kwa machozi nikarudi kujuta. Mtoto wangu amekamatwa na nani? Jumapili ni sikukuu ya watoto. Hivi kweli tutakuja hapa kushangilia, kuimbia watoto? Unao watoto? Unao watoto? Watoto wamekamatwa na roho za wanyang'anyi. Kosa sio la watoto, kosa ni la kwetu sisi tuliobeba watoto. Wamekamatwa na roho za wanyang'anyi. Apewe sifa Yesu. Mwanangu akiwa na miaka 8 nilijuta kuzaa. Niliomba mpaka mwanangu anafika form 2. Fikiri kutoka huo yani kusafiri kwake mpaka anafika form 2. Mungu siku moja nikamfanyia. Nitataka kwenye semina hii au kwenye ibada hii ufike mahali ufanye hivi kwamba Mungu, mimi siwezi tena. Mimi siwezi tena. Maanake hata wale waliotegemea wangekusaidia wamekuacha. Hata wale waliona kama wangekupa msaada kwa ajili ya watoto wako hawataki tena. Mwanangu nilipomwanzisha, mimi nimesoma, mimi ni daktari wa mifugo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikatamani mwanangu asome. Nikienda kwenye huduma nikirudi, nakuta amempiga mtu jiwe mpaka amekatwa kichwa. Kwa hiyo nafikia nyumbani kwa mtu kuomba msamaha. Mtoto simuelewi. Ni ujanja, yani nashindwa kuelezea ule ujanja yani ule ujanja yani nashindwa kuelezea ule ujanja. Yaani ile ya nashindwa kuelezea. Nikamchukua mama akanambia, kule Arusha kuna shule nzuri. Nikasema mama, huyu mtoto hawezi kwenda boarding. Hawezi. Watamuua. Akanambia mlete. Arusha kuna shule nzuri. Mama yangu nikimpelekea mama aliyenizaa akaniambia, njoo mchukue Mtoto wako nitazeeka kabla ya wakati wangu. Huyo ni mama. Siku naenda Arusha kumchukua yule mtoto, shetani akaniambia subiri nikutengenezee mazingira ili ukate tamaa kabisa. Nimefika nyumbani Arusha kwenye saa 10 hivi, akawa ametoka shuleni. Yaani nilimwangalia yule mtoto, sikumwona mtoto wangu. Yaani niliona, yaani alikuwa sio mtoto wangu kabisa. Amekuja na madaftari, yani yale makaratasi sijui anakuwa 20 na ngapi, ziko 2, karatasi 3. Yaani amevaa kaptura sijui alimtumbukiza kwenye sufuria la kadi, yani yuko hivi, yani yuko hivi, mtoto wa mtumishi wa Mungu. Nilimbeba mtoto wangu nikaondoka naye. Mdogo wangu ni mwalimu, akanambia dada, mimi ni mwalimu. Najua napenda mtoto asome vizuri. Hebu mlete nikae naye. Nikampeleka. Amekaa naye kidogo akasema, "He, mchukue aje kwangu akiwa mtu mzima. Mchukue mtoto wako. Mimi siwezi kabisa mateso." Ni mtoto ambaye ana miaka 12. Watoto wako wamevamiwa na nani? Ni wanyang'anyi gani wamechukua watoto wako? Nikamrudisha mtoto wangu. Hivi mama Msangi ninamtumikia sasa Mungu au ninafanyaje? Wifi yangu akasema, wifi, si umezaa madume matatu, mlete huku. Natafuta mwanangu asome vizuri. Kuna watu mmetoa ile ndio watoto wasome vizuri, watoto wanawachanganya yani mpaka unasikia. Lakini asante Yesu, tutapona wiki hii na watoto wetu. Wifi yangu akachukua yule mtoto wangu. Alimrudisha na barua. Akasema nitampiga mpaka nimweke kilema alafu utanifunga jela. Mbebe mapema. Mwisho nikamchukua mtoto. Nililia sana siku ile, nikamwambia Mungu, siwezi tena. Siwezi tena. Nikamwambia Mungu siwezi tena. Nimefanya maombi, nimefunga, nimetoa sadaka. Lakini hayo maombi unayofanya ndivyo ulivyoongozwa na Mungu kufanya maombi. Eti wapendwa, hayo maombi unayoomba ndivyo ulivyoongozwa na Mungu kuomba hayo maombi. Tutakutana na hilo somo mbele ya safari. Apewe sifa Yesu. Nikamwambia Mungu siwezi tena. Nikamwambia Mungu siwezi tena. Hata kama ni mama lakini siwezi tena. Nikamwambia Mungu siwezi tena. Ni ungeniona nilipokuwa nimelia, na wewe ungelia bila kutaka. Na wewe ungelia bila kutaka. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu akaniambia njoo nikuonyeshe wanyang'anyi waliopora watoto wako. Njoo nikuonyeshe wanyang'anyi waliopora mtoto wako. Hajasema mnyang'anyi, anasema wanyang'anyi wakamvamia mtu mmoja. Akaniambia njoo nikuonyeshe, tulia nikuonyeshe wanyang'anyi waliokupora mtoto wako. Mungu akaniambia mtoto wako aliporwa ana masaa 4 tangu umetoka leba. Mnyang'anyi alimdaka mtoto wangu. Akaniambia mnyang'anyi wa pili alitokea baada ya mtoto wako kuwa na umri wa wiki 2. Mwanao akaporwa na mnyang'anyi mwingine. Akaniambia hapo katikati wanyang'anyi wamemvamia. Akaniambia mama Msangi, huna mtoto wewe, una mtoto uko kwenye mikono ya wanyang'anyi. Mtoto wako amekamatwa na mnyang'anyi gani? Mwanamke mwenzangu. Mimi napenda sana wa mama. Mtoto yuko wapi? Sisi ndio tulienda leba. Sisi ndio tuliochana matumbo. Sisi ndio tulipiga kelele. Sisi ndio tumeteseka kina mama, kina baba akishafunga tu ujauzito yeye basi tu yeye basi. Lakini sisi ndio tunaojua machungu. Ndio tunaelewa maumivu mazito. Na ndio maana wale wanawake waliokuwa wanafuata Yesu mpaka wengine walizimia walipomuona. Waliteseka wakachukua na vibuyu vya maji. Maana mwanamke ndiye mwenye uchungu zaidi kuliko mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie kwa ufupi. Wakati mimi nimeenda leba kuzaa mtoto wangu, katika hali ngumu, katika hali ya mateso mazito, kila mama hapa tukisema ahadisie kwamba wewe ulivyoenda kuzaa, hebu tuandikie kidogo ilikuwaje. Wengine waliponea chupuchupu kufa. So unajua kuna wengine walienda leba watoto wakatoka wakapelekwa kwenye kaburi Lakini sisi tukatoka salama. Siku nimeshajifungua ilikuwa saa 1:30, sitakaa nisahau. Saa 1:30 nimetolewa kwenye chumba cha kuzalia mtoto, nimewekwa tu mahali nipumzishwe kutokana na hali nzito niliyokuwa nayo. Mume wangu kwa kutokujua, maana ulimwengu wa roho ulikuwa Wiki hii wanyang'anyi lazima waondoke kwa damu ya Yesu. Akaambia wanyang'anyi, mume wangu akaja, akaambia ho, jamani Msangi, mke wako amezaa jamani, amejifungua. He, yule baba akasogea mahali nilipowekwa. Sasa sisi kule Arusha au Moshi, mwanamke ukizaa mtoto wa kiume si unaonekana kwamba kidogo supusupu, kama alikuwa analetewa supu nusu, unaletewa kilo kabisa. Japo hiyo roho sio nzuri. Watoto wa kike siku hizi ndio wanalisha familia, wanaangalia wazee, si ndio wapendo wangu? Mume wangu akaniuliza, naongea habari ya wanyang'anyi, jamani, umejifungua mtoto wa nini? Katika hali ya maumivu kabisa, lakini amechanganyikana na furaha, nimezaa mtoto wa kiume. Akasema ah, vile alivyofanya mkono ah, akarushia wanyang'anyi. Yaani tu alivyofanya ah, japo nasema tena hakujua mume wangu vile anavyopenda familia yake asingefanya, lakini alivyosema tu ah, wanyang'anyi wakadaka hapo hapo. Mama yake alikufa mwaka 88. Kwa hiyo alitaka mtoto wa kike pale ndani avute hisia kwamba mama yake yupo. Sasa sisi hatuzai wa mama, tunazaa watumishi wa Mungu. Hilo ni la kwanza. Mungu akaniletea jambo lingine, akaniambia baba mkwe baada ya wiki mbili alipokuja nyumbani kwako alifanya kitu hiki kifuatacho. Akaniletea picha. Ni kweli kabisa, baba amekuja, amesikia nimezaa, wiki ya pili amekuja, tumekaa naye, siku anaondoka akaniambia mwalimu, nipe mkasi. Mimi nikampa mkasi, maanake sisi kule nyumbani kwetu babangu mimi ni mchungaji, tumetoka kwenye familia inayomjua Mungu. Alikata mtoto wangu nywele huko anaongea Kipare, akakata ti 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 ti, akasema hili ndilo lililonileta, hii kazi niliachiwa. Hivi mtu anavyoshughulika na nywele zako anashughulika na nini? Anashughulika na ufahamu wako, anashughulika na. Kwa Mungu akaniambia, Mungu wetu, mtoto wako alikabidhiwa kabla ya mwezi wanyang'anyi maarufu wawili. Baba yake alipofanya hivi ni roho ya kukataliwa. Mtoto wangu nimpeleke wapi akubalike? Si shuleni, si kwa mama aliyenizaa, si kwa jirani, si kwa mtumishi wa Mungu, si wapi. Unapomkata mtoto nywele na kukabidhi, manake ufahamu mtoto wangu ulikabidhiwa kwa mizimu. Mwanangu akawa anaongozwa na mizimu, watumishi wa Bwana. Mimi nikiingia kwenye maombi, unaomba unavyotaka wewe. Mungu anataka uende kwake akufundishe namna ya kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuja kugundua hilo jambo nikiwa mtoto wangu akiwa form 2. Nimeshahamisha shule sana. Mwanangu ana akili lakini anamezwa na zile roho alizovuviwa. Kuna wengine mko hapa. Sisi tumetoka Dar es Salaam. Wadada ni wasagaji wa Kikristo kabisa, wanasaga. Ni mtoto wa mama Mkristo huyu, ana mume wake mwanamke mwenzie. Watoto wamekuwa malaya, watoto wamekuwa washirikina, watoto wa kike wanajua kwenda kutafuta uchawi kukamata wanaume huko kwa waganga. Watoto ni walevi, watoto hawataki kufanya kazi. Unakuta mtoto wa kiume ana miaka 18, baba nipe cha kwangu, nipe changu haraka, nataka changu mzee. Watoto wako wana hali gani, mtumishi wa Mungu? Umempeleka mtoto shule hakai kwenye kiti. Nafsi zingine zimefungiwa mahospitalini. Kila siku mtoto wako ni mgonjwa, kila siku mtoto wako ni mgonjwa. Ameolewa hakai kwa mume, anavyowasha uzinzi na umalaya. Asipopata wanaume watano halali, hatulii. Mtoto wako amekamatwa na nani? Mtoto wako yuko salama? Nikamwambia Mungu, nafanyaje? Nikaingia kwenye maombi ya toba. Akanipeleka kwenye Agano la Kale, akanambia, Mama Msangi, si unajua mzaliwa wangu wa kwanza alifanya nini? Nikamwambia nakumbuka Bwana. Si mnajua Adamu kilichomfanya? Adamu akakataa kutii sauti ya Mungu, akatii sauti ya mwanamke. Akanambia ehe, mtoto wa kwanza wa Adamu alifanya nini? Kaini kamuua ndugu yake. Akasema ehe, mtoto wa kwanza wa Yakobo kafanya nini? Rubeni kalala na mama yake. Ehe, mtoto wa kwanza wa Daudi Amnoni kambaka dada yake. Akanipeleka maeneo mengi sana. Esau mtoto wa kwanza wa Yakobo wa Isaka anaitwa Esau, kauza mali zake Mlishatoa mzaliwa wa kwanza malimbuko? Usipomtoa mzaliwa wa kwanza malimbuko atakutesa mpaka. Na malimbuko unapeleka kwa mchungaji wako. Ile sadaka anakula mchungaji wako na mke wake na watoto wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Apewe sifa Yesu. Hiyo sadaka hata mtunza hazina, nafikiri mlishafundishwa sana habari ya sadaka hapa. Hiyo sadaka malimbuko haitaki kupigiwa mnada wala kuingia kwenye mfuko wa usharika. Hiyo ni ya mchungaji. Nikamwambia Mungu nakushukuru. Nafanyaje, natoa kiwango gani? Roho Mtakatifu akaniambia. Nikamwenda mchungaji, nikamwambia mchungaji, naomba ujiandae, nipe muda maalum. Nikamwambia unajua nini juu ya watoto kutolewa malimbuko? Akaniambia naomba basi saa 1 nitamleta mtoto wangu. Nikampeleka. Nilipompeleka Mungu akafurahi. Akaanza kunifundisha namna ya kupangua, kupangua, kupangua. Mtoto wangu alikuwa akae shuleni, walimu wanamtesa, majirani, nini hivi, yani halali nyumbani, ni mjanja, ni muongo, anadokoa na wakoko adokoi. Wakoko adokoi. Wakoko alikuwa anadokoa. Nasema alikuwa anadokoa. Lakini baada ya kufanya ile maombi, Mungu wa mbinguni akanikamatia, akaniambia sasa mtoto wako huyo hapa. Haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia Mama Msangi, yani nikafanywa hivi. Nikamuona yule mtoto ambaye si nilikuwa namuona jana. Amesoma vizuri, amefaulu sekondari, hivi anasomea masomo ya udaktari. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile ya leo ni siku gani? Leo ni Jumapili, Jumamosi, Ijumaa tulikwenda kwenye madhabahu moja kule kwetu ya kanisani na ule mtoto wangu. Nikamwambia mwanangu twende. Nikaenda pale nikamwambia kaa nyuma yangu, nikamwambia Mungu ninakushukuru. Ripoti iliyotoka shuleni inavyovutia. Ripoti ya masomo ya udaktari amemaliza semester ilivyokuja ilivyo, nikasema Mungu sikustahili haya. Ni neema yako. Tuliondoka na mtoto wangu na mdogo wake, tukaenda kumwambia Mungu asante. Ninakushuhudia kwa sababu kuna watu tuko hapa tumewasindikiza watoto na maneno, mtoto gani? Kwa hiyo na wewe umeendelea, wewe mwenyewe umeendelea kuwa mnyang'anyi kwa kutumia ulimi wako. Mtoto gani huyu? Bora ningemzaa yule. Bora ningemzaa yule. Mwingine nikakutana naye mama mmoja akasema, Mama Msangi, ngoja nikuletee hili dume uongee nalo. Ni mvulana na mpaka nywele. Nywele zake kama zina mvi hivi. Akaniambia nimelipeleka kwa daktari nikapime DNA kama hivi kweli ni wa kwangu huyu. Maana yake huko kwangu hakuna mtoto kama huyu. Alafu daktari yule akamfukuza akamwambia toka hapa. Simpimi. Wewe umekaa na mtoto mpaka anaanza kuota mvi alafu huamini. Akasema mimi siwezi kuwa na mtoto mwenye tabia kama hivi. Mtoto mlevi, kila kona na mwanamke, kila kona na watoto. Mimi nahisi mama yake alichepuka. Daktari nipime. Daktari akamwambia sikupimi. Jinsi watoto wanavyokuendesha, sisi ambao tumeitwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema anasema hivi, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada kwa ajili ya uzao wako, msaada kwa ajili ya watoto wako utatoka wapi? Hautatoka kwenye hekima yako, hautatoka kwa mlokole mwenzako. Msaada wako ni katika jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie mpendwa, yule Mungu aliyembadilisha Paulo, nilimwambia Mungu, mwanangu hajafikia kiwango cha Paulo, mwanangu hajachinja, mwanangu hajaua, mwanangu hajabaka. Nikamwambia Mungu uliyemkamata Paulo aliyekuwa muuaji analitesa kanisa lako, ndio yule Mungu wa Paulo, ndio utakuwa Mungu wa mtoto wangu. Na Mungu kafanya. Mungu amefanya. Hebu simama nikwambie kitu cha kufanya. Simama kwa haraka haraka. Simama. Wakina baba kamata. Kamata kwenye viuno vyako. Wakina mama kinga hapa chini kwenye tumbo la uzazi. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Usilikamatie kitovu, weka hapa chini. Sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo ninakiri ya kwamba uzao wangu hautakuwa tena vibaka, walevi, majambazi, mafrimasoni. Uzao wangu utakutumikia wewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kaa chini. Fungua kile kitabu cha Ufunuo, tumalizie hapo. Ufunuo mlango wa 12. Unafikiri uko na watoto lakini wako kwenye mikono ya wanyang'anyi. Fungua na mimi kitabu cha Ufunuo, mtu wa Mungu.
Naendekeza mila. Eti hebu nitazameni kwanza. Unaendekeza mila. Eti watu wa Mungu tulioitwa kwa jina la Bwana, naomba kila mmoja alijue hili. Shetani alicheki hivi akasema, Mama Msangi nampatia wapi? Maana hii mimba imeombewa sana. Akaenda kuingia kwa baba mkwe. Akaenda kuingia kwa mume wangu. Akaachilia maneno. Maanake roho yake, na hili ni kosa kubwa nililolifanya. Baada ya kukaa bila kupata ujauzito, nilimuomba Mungu kwa imani. Baada ya Mungu kunisaidia, nikamwambia Mungu, najua ndio unayetoa watoto. Nikamwambia Mungu, ninakuomba unipe mtoto mwanamume. Baada ya yale maombi nikaenda sokoni. Nikanunua nguo za mtoto wangu wa kiume, nikanunua sabuni ya mbuni, nikapika mafuta. Hapo sina ujauzito, nikapika mafuta, nikamwambia Mungu, haya hapa. Nachojua anayetoa watoto ni wewe. Nilitakiwa nipatane na mume wangu kwamba aje mtoto gani. Sasa kwa sababu Mungu alisikia maombi yangu, akaniletea mtoto wa kiume. Kwa hiyo sasa ikawa shida. Laiti ningelijua tungepatana. Biblia inasema watu wawili wapatane kwanza. Maana mtoto sio wa Mama Msangi peke yake. Lakini mara ya pili nilimuomba tena Mungu kwa imani. Kaenda kununua nguo zangu za mtoto wa kike, vinguo nini, kaweka hapo, nikaandaa kila kitu, kaambia Mungu, niko tayari kumpokea mtumishi mwanamke. Na Mungu akanipa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendekeza mila watu wa Iringa. Juzi nilikuwa na kesi moja kubwa sana. Kaka moja akanambia mdogo wake ameolewa, mama akatuma ujumbe. Alimtumia yule dada ujumbe, usisahau kuniwekea kitovu cha mtoto ukizaa. Badala ya kumwambia nakwambia Mungu ujifungue salama, namwambia usisahau kitovu, usisahau. Na kweli yule mtoto amezaa, sasa ameokoka, roho inashindana ndani yake. Ukitoa kitovu mpendwa, nakwambia ukweli, umekabidhi mtoto wako kwa mnyang'anyi. Kitovu ukitoa choo cha kwanza, meno ya kwanza, sijui nywele, sijui unampa mtoto ina ndio jina hilo. Unampa mtoto jina la mtu wa zamani ambalo lilikuwa limejaa umaskini, uchawi, uzinzi. Eti unaheshimu, eti naheshimu huku nilikoolewa. Achana na hicho kitu kabisa, mtoto ni wa kwako. Jamani, hivi mnanielewa watu wa Mungu? Hey, unasema mama mkwe atanielewaje? Mama mkwe atanielewaje? Unasema mama mkwe atakuelewaje? Unasema Mungu atanielewaje? Mtoto ni wa kwako, mtoto ni wa Mungu, mtoto ni wa kwako. Nikamwambia yule tulipofika pale, yule mama amekomaa kabisa. Nikamwambia dada, hebu naomba. Nikamuuliza kwanza, nywele nani kakata nywele? Akasema ni mimi nimekata. Nywele ziko wapi? Nimeziweka chooni. Kitovu ninacho. Unacho mpaka leo kwa sababu gani? Akakosa majibu, nikamwambia nenda kakilete. Mama mkwe akiwa hapo. Nikamwambia nenda kakilete. Nikapiga maombi pale, nikamwambia kabla sijakupa huyo mtoto, kakitumbukiza chooni. Amekitumbukiza chooni, tumeondoka. Yule mama anamuuliza, hivi ni kweli kabisa umekitumbukiza chooni? Akasema si mtumishi kasema. Yule mama siku mbili hawezi kula, hawezi kunywa, hatoki ndani. Mtoto wako umemkabidhi kwenye mikono, hufurahii mtoto. Unasema hivi, mbona hajagongwa na gari? Mbona yani Mungu jamani, Mungu kweli angekufa yule wewe akapona. Yaani tunatamani watoto wagongwe na magari, tunatamani watoto wafe, maanake wanaoyafanya hukutegemea. Lakini Yesu ni mwema, damu yake ipo. Jamani, mmenielewa? Unafurahia nini wewe unatoa tu kila siku michango kwa wanawake wenzako? Mara mtoto, mara mimba ya Muislamu, mara mimba ya mtu, mume wa mtu, mara haieleweki ni ya Muislamu au ni ya nani, imekaa tu. Huyu mtoto anaitwa nani? Andika tu jina la ukoo. Andika jina la ukoo, babake ni nani? Jina la babake ni nani? Wewe ulivyokaa na mume wako ukasema tuzae watoto wanne. Mpendo wangu huko hapa, una wajukuu wengine warefu weusi na meno yamekaa masikio hivi. Kila siku yani mume wangu tuzae watoto wanne tu. Angalia ulivyokuwa na watoto wengi hapo, wajukuu hivi. Wengine Wachaga, wa Masai, wa nini. Yaani sio kosa la hao watoto. Roho za wanyang'anyi. Jamani, apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu.
Naomba fungua na mimi kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 12. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Amina. Fungua ni Ufunuo kabisa kule nyuma. Alafu mimi ni mwalimu, kwa hiyo napenda kila mtu asome. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12. Nasoma maneno ya katika jina la Bwana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana uchungu wa kuuma katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu. Hebu sema na mimi, joka kubwa jekundu. Anasema alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Sikiliza pointi kwa mstari unaofuata. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Mpaka hapo. Hili roho la joka jekundu lina kazi ya kukaa mbele ya wanawake, lina kazi ya kukaa kwa familia, ili kile wanachokizaa kiweze kuliwa. Hajasema kumeza, ni process, ni kutafuna, kukula, kukula. Kula yani, mnasemaje kula huko kwenu? Nyie ni Wabena au ni kula ni ile kutafuna, he. Yani liko tayari limejikita hapo, nasema hey, jamani asante, nitazaa mtoto wangu mimi. Hey, mume wangu tena sisi tuna hela, ataenda tutamsomesha English medium. Mtoto wetu nakwambia, tutamfanyia harusi nakwambia mtoto wetu. Hey. Leo na kibaka, leo na mlevi. Leo navunja ndoa za watu. Mtoto hataki shule. Bangi, hey, anakula bangi kama mtu anakunywa maji. Mtoto anataka hela, hataki kufanya kazi. Nikasema ngoja tukae mbele ya huyu mwanamke. Akizaa tunakukula, tunakula, tunamtafuna. Hii ni habari ya rohoni. Hii ni habari ya rohoni. Jamani, hebu pepea kwa Yesu kama uko na mimi. Apewe sifa Yesu. Hey, mtu alikuwa na mimba anasema hey, anatembea kwa maringo kabisa hata hataki kuiombea. Anasema hey, yani Mungu nakwambia, nitamtoboa sikio mwanangu wa kike, nitamsuka nywele. Una hali gani na huyo mtoto? Yale uliyotazamia yapo. Yale uliyotazamia yapo. Yale uliyokusudia yapo. Ngoja nimalize hivi. Hebu tumuombe Mungu. Hebu tumuombe Mungu afanyike manusura wa watoto wetu. Apewe sifa Yesu. Tumwambie Mungu maneno haya na maombi mawili tu, japo sijui kama tutapata muda wa kuomba. Lakini hebu mwambie Mungu, ikiwa watoto wangu wameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, Mungu niinulie Msamaria mwema from nowhere. Usiseme mlokole wa kwenu, mwambie Baba, ikiwa mwanangu ameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, mwanao amepigika, mwanao ana majeraha, maana ana roho ya kukataliwa, amepitiwa na wachumba 10, amepitiwa na wachumba, kila mchumba kaacha jeraha, kila mchumba kaacha jeraha. Unakutana na mwanamume anakuambia, yaani dada nakupenda sana, yani nakupenda. Hata kina dada, njooni kwenye semina, yaani nakupenda. Kwanza anakuja kwa njia ya ulokole, haleluya. Ukiona hivyo kimbia. Ukiona mwanaume wa hivyo kimbia. Kwa nini asiseme tu haleluya? Anakuja haleluya. Mimi nimetoka hapo kwa ni wapi hapo kwa Mbena sijui hapo. Nimetoka Mbeya, namshukuru Bwana, haleluya. Mwenzangu kimbia. Yaani haleluya. Sasa mnakaribishana kwenye fellowship sasa. Anapewa mic. Bwana asifiwe. Anakucheki maana ameshaona wewe unazo. Sasa una maroho ya utambuzi. Unaona huyu dada anazo. Ana roho ya utambuzi, anajua huyu dada anazo. Kwa anapiga haleluya, haleluya, haleluya. Hapo nasema sijui ndio muujiza wa leo. Dada, kuna kitu Mungu amenisemesha. Kwa hiyo inabidi nipate muda na wewe. Nasema he, leo ndio siku kaifanya Bwana Mungu leo.
Jamani, haleluya. Lakini kwa sababu ya muda itabidi tuonane. Alafu mke anakwambia wewe ni mtoto wa kike unatakiwa uwe nyumbani, nipe namba yako ya simu. Nasema yeye mkifika nyumbani, baba asante. Mungu kama ndio mume Yesu ninamficha. We. Anaanza, nina shida kidogo. Wadada wameliwa hela. Muulizeni Heidi. Dar es Salaam wadada wameachwa na majeraha. Hela. Hela. Mwingine akatoa mpaka zikafika milioni 20. Akamwambia mimi siku, yule kijana akamwambia, sasa mbona unioe? Akamwambia nyumbani kwetu nimeambiwa nioe baada ya miaka 15. Basi nirudishie hela yangu. Akamwambia kinachotolewa kwenye mapenzi huwa hakirudishwi. Kinachotolewa ndani ya mapenzi huwa hakirudishwi. Yule dada ameinama hivi. Si vidonda, si kuumwa kichwa. Mwanao ana majeraha gani? Kuna wengine mabinti mko hapa mna majeraha ya kufiwa na wazazi. Mna majeraha mengi ya kutelekezwa. Unaangalia baba na mama wanapigana kule ndani na wao wanasema mimi sitaolewa. Sasa baba na mama ameokoka, amesahau kwamba ulishaongea. Anasema anakaa mbele ili kutafuna watoto wetu. Lakini Biblia inasema yuko Msamaria. Yaani mimi natembeaga namwambia Bwana Yesu, hata kama wako mikoani, watoto wangu wanasoma mikoani, hata kama wako mikoani, Bwana, mimi ninaomba niinulie Msamaria mwema. Hata kama hivi ninavyoongea Yesu, wameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, hata kama wanyang'anyi wamepura kila kitu, Bwana niinulie Msamaria mwema. Jamani, mnanielewa? Yaani Mungu akuinulie Msamaria mwema. Mungu ainue watoto wako wako Dar es Salaam, wako wapi? Mwambie Baba, ninaomba inua Msamaria mwema, mwenye roho ya uchungu, mwenye roho ya huruma, aliye tayari kutumia muda wake, aliye tayari kutumia fedha zake, aliye tayari kujitoa muhanga kuhakikisha usalama wa mtoto wako. Mungu akuinulie Msamaria mwema. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Na usije kumwambia Mungu mlokole, usifanye hivyo. Maana Wasamaria hawa walikuwa sio wale tunaowajua, walikuwa sio Waisraeli. Mungu akuinulie mpendwa mtu wa Mungu. Lakini ombi la pili ndio nikasema hivi. Nikasema muombe Mungu anusuru uzao wako na roho za wanyang'anyi. Mungu anusuru watoto wako wasiangukie kwenye mikono ya wanyang'anyi. Naomba usimame. Nasikia moyoni mwangu, hebu tafuta sadaka nzuri. Tafuta sadaka nzuri. Tupeleke ili ombi. Tafuta sadaka nzuri. Tafuta sadaka nzuri kwenye pochi yako. Tumwambie Mungu ili ombi tukiwa tunasikiliza na sadaka. Nimesema hivi, nilimwambia ili ombi nitalifuta mpaka kwenye kizazi changu cha 10 kama Yesu hajarudi. Atakayeambiwa kwamba alitokana na ukoo wa Mama Msangi, alitokana na mwanamke anaitwa Catherine. Yaani watasema huyu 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 huyu. Kilikuwa ni kizazi cha mwanamke mmoja mtumishi wa Mungu, alikuwa anaitwa Catherine. Waseme heri tumbo lililozaa huyu mtoto. Jamani, watu waseme, nimemwambia Mungu hivi, Yesu kwa ombi hili, watu waseme heri tumbo lililozaa huyu mtoto. Inawezekana, manake sio kwa ajili yetu, ni neno la Mungu la asubuhi ya leo. Nyanyua sadaka yako hivi. Hiyo ni ya emergency, ilikuwa haipo. Kwa hiyo hakikisha unaunganisha haya maombi, na tunapotoka hapa, hata kama una sadaka lakini unajua kabisa kwamba ungetamani kutoa lakini huna, wewe nyanyua tu mkono wako juu. Nyanyua tu mkono wako juu, mtumishi wa Bwana. Halafu funika macho yako. Halafu avute wale watoto wako karibu na wewe. Wale watoto wako funika macho, walete kwa imani karibu na wewe. Halafu sema na mimi maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Nataka mtu wa Njombe useme kwa ujasiri. Kama unajua Roho Mtakatifu amekusemesha, nataka useme kwa ujasiri. Alafu mkono wako mmoja kamata kwenye tumbo hapo chini. Wakina baba mwingine kamata viuno, alafu nyingine nyanyua sadaka kwa Mungu namna hii. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa Kuyajua haya, kwa kuyajua haya, ningetamani hata jirani yangu, hata ndugu zangu, hata washarika wote, hata Wakristo wote, hata Watanzania wote, hata wazazi wote duniani wangelisikia neno hili, wangelisikia neno hili. Ninakushukuru Mungu kwa kunisikizisha sauti yako. Ninasimama mbele ya uso wako na sadaka ya damu ya Yesu. Ninaomba unisamehe mimi na mwenzangu pale ambapo tulijisahau kuweka lindo, kuweka mawindo kila mahali shetani alikopanga kupitia na ametunyang'anya watoto wetu. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninapoimba pambio hii unaileta hiyo sadaka kwa moyo wa furaha hapa. Asante.